Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, leo tunakamilisha darsi hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 66, na itakuwa darsi ya mwisho katika sira yake. Tuliona vipi inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaenda kuhiji na ikaitwa hijjatul wadaa, hija yake ilikuwa ndo ya mwisho. Pia tukaona inno Rasul sallallahu alaihi wasallam ikaanza akatayarisha jeshi ya Sayyidina Usama ibn Zaid, na alikuwa maradhi ishaanza. Sayyidina Usama ibn Zaid alivyoona kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maradhi inazidi na alikuwa anazimia, kaingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana wasiwasi alikuwa naye. Fakamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata hawezi kuzungumza, alikuwa anatizama katika samaa huku anamtizama Sayyidina Usama, yani maanake alikuwa anamwombea Sayyidina Usama na anamstaghfiria na anamwambia kama yeye anampenda Sayyidina Usama. Hii siku ilikuwa ndio siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ilikuwa kabla hajafariki, yakafariki Jumatatu. Akaona akajichukulia kwa nafsi yake hivyo hivyo ino atoke kwa sababu awasalishe watu salat aljumaa na salat alasr, ndo kasali na salat almaghrib. Ilivyokuja time ya salat alisha akawa hawezi kabisa kutoka kwa vile maumivu yalikuwa makali sana, hata ino alizimia. Fa alivyoamka akamuuliza Sayyida Aisha, watu wanisali? Fa Sayyida Aisha akasema, la ya Rasulullah, watu wako wanakungojea kwa sababu uwasalishe. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambieni Aba Bakr awasalishe watu. Fa Sayyida Aisha radhiallahu anha anahisi vipi yani babake atasalisha watu, labda watu watahisi yani kwa nini babake asalishe watu, wataona kama yani nuksi vile. Fa hajapendezewa, akamwambia ya Rasulullah, Aba Bakr imruun raqiq qalbuh, yani moyo wake mwepesi, dhaif, na sauti yake haisikiliziki kwa sababu akisoma Quran analia. Famwambie mtu mwingine. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mwambieni Aba Bakr awasalishe watu. Faye Sayyida Aisha akafikiria kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajamfahamu, akamwambia tena. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi mara ya tatu ile alivyomwambia yale yale maneno akahamaki kama nini, akamwambia mwambieni Aba Bakr awasalishe watu. Na ye kahamaki Mtume akamwambia inna kunna suhaibati Yusuf, yani nini, ulikuwa kama wale wanawake walikuwa kwa Sayyidina Yusuf, kwani mimi sijui nani nataka kumweka awasalishe watu? Mi nasema kama mwambieni Aba Bakr awasalishe watu. Na hii ulama walikuwa wanasema kama hii ishara inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka Sayyidina Aba Bakr ashike baada yake. Fa Sayyida Aisha alivyohamaki Mtume akatoka akamwona nani? Sayyidina Abdullah ibn Zum'a, ndugu yake Sayyida Sauda bintu Zum'a, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Abdullah, amka mwambie Aba Bakr awasalishe watu. Sayyidina Abdullah ibn Zum'a kaenda akatizama, hajamwona Sayyidina Abu Bakr. Sayyidina Abu Bakr alikuwa hayuko. Kaenda kwa mkewe, mke wake anayeishi nje ya Madina pahali inaitwa Sunh. Mke wake alikuwa anaitwa Asma bintu Umais. Falitoka kule. Fa Sayyidina Abdullah kaona nani yuko pale, akajua, akamwona Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Akadhania inno so amri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inno mtu yoyote asalishe fakat. Fa akamwambia Sayyidina Abdullah, ya Umar, amka usalishe watu. Fa Sayyidina Umar pia yeye kadhania kama ine amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inno hii asalishe watu. Akamka Sayyidina Umar kuwasalisha watu, lakini maarufu inno Sayyidina Umar ana sauti kali sana, fa alivyokabbir na sauti yake ikafika mpaka nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajua, akahamaki sana, akasema yuko wapi Aba Bakr? Yuko wapi Aba Bakr? Allah subhanahu wa ta'ala na rasul wake na almu'minin wanakataa hivi. Na hii ishara ya pili kama yeye alikuwa anataka inno Abu Bakr awe baada yake. Fa akawambia hamna mtu anasalisha watu illa Aba Bakr, yani mtu yoyote hamna. Fahii hata hii ilikuwa Waislamu walivyo kidogo kukhtalif baada Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyokufa nani ashike. Fa Sayyidina Umar akawambia nani ataweza kuwa imam kwa Sayyidina Abu Bakr baada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwacha yeye awe imam kwa sisi wote. Fa wote wakanyamaza. Fa Sayyidina Umar akasema lete mkono wako nikupe uwe wewe khalifa. Kisha Waislamu wote wakampa mkono, akawa yeye ndo khalifa ya Waislamu. Almuhim, fa Sayyidina Aba Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu kawasalisha watu kuanzia Jumamosi alfajr mpaka Jumatatu, hizi siku tatu. Fa subhanallah, katika hizi siku tatu Rasul sallallahu alaihi wasallam maradhi nizidi sana na homa nizidi sana, subhanallah. Na sasa Jibril hashuki, ishakatika alwahi toka haj alwada, na hamna Qurani laano alquran ishakamilika, subhanallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa yuko katika maradhi yake na maumivu makali. Tunifika sasa Jumatatu katika salat ya alfajr siku ya Jumatatu 12 Rabi' ya kwanza katika mwaka 11 Hijria, inakuwa iwafiq katika mwaka 633 mwezi wa 6 tarehe 8 miladi. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyumba ya Sayyida Aisha radhiallahu anha. Nyumba ya Sayyida Aisha nilikwambieni inishikana na msikiti, na ilikuwa hamna mlango, ilikuwa kuna pazia. Fa subhanallah, watu Sayyidina Abu Bakr kasema Allahu Akbar katika salati ya alfajr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kajihisi kama yeye kidogo afadhali, akafungua ile pazia. Walikuwa ndo kwanza wanaanza kusali. Alivyofungua ile pazia kafurahi sana kuwaona masahaba, kuona rafiki zake, kuona hii umma. Alikuwa ndo hivi anatamani, anawataka hivi hivi, wako katika sala, wanisimama katika khushu' na iman, na kaona Islam ishasambaa na watu washafahamu dini yao na imani kwa watu. Akafurahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatabassam. Sasa masahaba walikuwa wako karibu na pazia, hawajaweza kusubiri, wakahisi ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoka kwa furahi, wakaanza kutizama yani kidogo, na wao wanifurahi kidogo, wafitinishe katika sala yao. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawapa ishara kama kaeni kama nyinyi katika sala yenu, msiwache sala yenu. Subhanallah, angalieni vipi mapenzi yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakaanza kumfungulia njia, kwa sababu wapite, kila akifika kwa mtu alikuwa anafungua, yani wanamfungulia njia, maanake walikuwa washasimama katika sala. Fa Sayyidina Abu Bakr alikuwa kahisi kama watu kuna sauti hivi, akajua hii sauti na hizi haraka hazitoki ila inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja. Fa alipofika Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pale mbele katika mihrab yake, Sayyidina Abu Bakr akapita hivi, yani kasogea, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aingie. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamshika mgongo wake kama malizia sala yako. Fa Sayyidina Abu Bakr hajasubiri mpaka akasema alhamdulillah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona Sayyidina Abu Bakr inno anataka yeye ndo asimame awe imam. Fa akasimama kwa ushoto wa mkono wa Sayyidina Abu Bakr, lakini kakaa alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kusali, lakini sauti ilikuwa nyembamba sana. Fa Sayyidina Abu Bakr alikuwa kasimama, akawa yeye ndo sauti yake inafika kwa watu, yani Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasali imam li Abu Bakr, na Sayyidina Abu Bakr kasali imam kwa watu wote, kwa sababu Sayyidina Abu Bakr alikuwa kasimama katika sala. Na subhanallah, hii ilikuwa salat ya alfajr siku ya Jumatatu, nikwambieni tarehe 12 min Rabi' al-awwal mwaka wa 11. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa akahisi kama anayo siha kidogo na anayo nguvu, akapanda katika al-mimbar akaanza kukhutub kwa watu, lakini alikuwa kakaa, na ilikuwa hii akhir khutba kaikhutubia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaanza ahmidillah subhanahu wa ta'ala, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kathni alayhi, na akajisalia nafsi yake. Kisha akawaambia watu, ayuha nnas aqbalat alfitan, yani fitan zitakuja kama usiku unavyokuja. Yusbihu alhalim fiha hairan, anakuwa mtu yule ana akili zake anashangaa, subhanallah. Walqaidu fiha khairun min alqaim, na yule mtu kakaa hasemei mambo ya fitna bora kushinda yule kasimama. Kisha akaanza kuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tatruni kama tarat an-nasara Isa ibn Maryam, msinifanye mimi kama vile Wakristo walivyomfanya Sayyidina Isa, wakamweka mpaka pahali ya Allah, na asitaki mimi wanifanye hivi, waniweke juu ya watu na wanifanye kama mimi na Mungu sawa sawa. Fa akaanza kuambia msiwache kaburi yangu Eid na mazar, na mnakuja mnajifuta katika kaburi, mnaanza kuomba katika kaburi. Mimi simlik la nafi wala dhar, sifai wala sidhur. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo ana anfa na nadhur. Angalieni huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul bashar na khatam al-anbiya wal mursalin, anaonyesha kama yeye hawezi kumfaa mtu wala kumdhuru mtu illa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Akakataza mambo mengi kuhusu kufuta katika makaburi, kulilia katika makaburi na mambo ya ushirikina yote. Kisha akasema katika jazira ya Arab haibaki dini mbili, haifai ibaki dini mbili, kwa sababu jazira al-Arab ibaki bas Islam safi. Watu wakipotea duniani inakuwa katika jazira ya Kiarabu din sawasawa, wanakuja pale wanaona hii din ndio iwe sawasawa, yani iwe ndio marji ya Waislamu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza watu, akawaambia ayuha nnas kaannakum takhafuna alai, yani nakuoneni kama mnaniogopea. Taban watu wote wako na wasiwasi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalu naam ya Rasulullah, yani tunakuogopea. Sikieni hii, akasema ya ayuha nnas maw'idukum ma'i laysa ad-dunya, maw'id yangu na yenu sio duniani. Maw'idukum ma'i inda al-hawd, tutakutana katika al-hawd kesho siku ya al-qiyama. Akasema wallahi kaanni andhuru ilayhi min maqami hadha, kama nakuoneni katika naiona ile al-hawd na naona na nyie na mimi niko pale. Ayuha nnas mal faqr, wallahi mal faqr akhsha alaykum, siogopi umaskini lakini naogopa muwe matajiri na dunia ichukueni. Subhanallah. Kisha akasema kisha mtajisahau nafsi yenu na mtasahau dini yenu na itakuchukulieni, fatuhlikukum kama ahlakat man kana qablakum. Akaanza kusema angalieni wasaya za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hivi sasa wasi kuhusu fitan, na sasa fitan musiba wala musiba al-umma, wote tunashangaa mambo gani yanatokea katika al-umma. Angalieni, kisha akatoa hiyo wasia ya mwisho akasema Allah Allah fi salat as-salat as-salat, yani nakuapizeni Allah, astahlifukum billahi al-azim, muangalieni sala, muhafidh ala sala. Na sasa kuna watu wanapoteza sala, wanapoteza time zake, wanapoteza wakati zake, wanapoteza khushu zake. Subhanallah. Akasema al-ahd alladhi bainana wa bainahum as-salat faman tarakaha faqad kafar. Yani baina yetu sisi na wakafiri nini? Baina yetu tofauti nini? As-salah. Kisha akasema usikum binnisai khaira, usikum binnisa, akaripitia tena anawasi kuhusu wanawake na khadam na wafanyakazi, wama malakat aymanikum khairan. Subhanallah. Kisha akasema ayuha nnas, angalieni sasa hivi hii inakuja yetu sisi. Akasema ayuha nnas Iqra'u minni salam kullu man ittaba'ani min ummati, pelekeni salam kila mtu kanifata katika umma yangu ila siku ya Kiyama. Inifika salam ya Rasulullah. Kisha akaanza kuwaombea, awakumullah, hafadhakumullah, nasarakumullah, thabbatakumullah, ayyadakumullah. Akamaliza khutba yake sallallahu alayhi wasallam, kisha akashuka katika mimbar yake akaingia nyumbani kwake, na yeye anatembea lakini polepole na kwa nguvu. Akaingia Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq akamwambia, ya Rasulullah, na kuona yani siha yako unikuwa unipona, fa na kuomba ruhusa niende kwa mke wangu yuko nje ya Madina Munawwara, kwa sababu na siku tatu sijamuona. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa ruhusa. Akaingia Sayyidina Ali bin Abi Talib pia akamwambia Rasulullah, na kuona kama alhamdulillah, yani siha yako inirudi. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema alhamdulillah. Sayyidina Ali akafurahi, akasema, akatoka nje akaona watu wote wako wana wasiwasi, kila mtu anamuuliza Sayyidina Ali vipi siha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali akamwambia watu alhamdulillah, kapona na inimalizika hii azma, alhamdulillah. Watu wakafurahi kama nini. Hapa Al-Abbas ami ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamshika mkono wa Sayyidina Ali akamwambia, ya Ali, arak taqulu linnas annahu bari, na kuona unaambia watu kama yeye kapona. Fa Sayyidina Ali akasema naam ya amma, yani namuona kapona. Fa Sayyidina Al-Abbas akamwambia, ya Aba al-Hasan udkhul alayhi wa awsihi bina khairan, ingia sasa hivi na mwache atutolee sisi wasia al bait, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khair, yani aweke mtu katika al bait sisi, yani awe khalifa. Fakasema pia akasema, inni a'rifu al-maut fi wujuhi bani Abdul Muttalib wa arani wa ara al-maut fi wajhi nabii sallallahu alaihi wasallam. Anasema mimi najua mauti katika uso za Abdul Muttalib na naona mauti sasa katika uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa kwanza kajua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khalas, yani siku yake hii ya mwisho, Sayyidina Al-Abbas. Hapa Sayyidina Ali bin Abi Talib kasema maneno mazuri, akamwambia ya amma, nikiomba kwake al-khilafa kisha akakataa kunipa, utaona watu watatupa baada hivi, hawatatupa kabisa, watasema akakataa kukupeni kama vile ka haram kwenu zakat. Taban zakat haram ala ali bait ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa unaona ni muombe. Hapa Sayyidina Al-Abbas akasema la, usimuombe. Ndio hivi ikawa al-khilafa shura baina al-muslimin, ilikuwa shura baina al-muslimin. Ikaingia time ya waqt ya dhuha. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika time zake za mwisho, yuko katika nyumba ya Sayyida Aisha radhiallahu anha. Akatoa amri ya kwanza, kawaambia wale maabidu wote walikuwa chini yake wote wawe hur, na walikuwa chini yake abid 7, akawacha wote hur. Kisha akauliza kuna pesa zinibaki? Wakamwambia ziko pesa basi dirham 7, yani mablagh kitu basit sana, dirham 7. Akazitoa zote, subhanallah, sadaqa lillah subhanahu wa ta'ala. Hajabaki naye kitu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafa, hamna kitu chochote, hajawacha urithi wowote, yani hata alikuwa nayo deni, kisha familia yake wakazilipa hizo deni kwa Myahudi. Kisha akawaita wake zake wote, akaanza kuwapa mauidha, akawakumbusha billahi azza wa jal, na akawaambia kuhusu taqwa, na kama anawaaga. Hapa maradhi ikazidi sana. Akaingia Sayyidina Abdurrahman ibn Abi Bakr, ndugu yake Sayyida Aisha radhiallahu anha. Alivyoingia hapa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi hata kuzungumza kwa vile maumivu na maradhi, yani ilikuwa makali sana. Sayyidina Abdurrahman akakaa kidogo, na hii ni sunna, ukienda kumuona mgonjwa usikae sana. Na alikuwa kashika siwak, ana mswaki, anafanya siwak, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kutizama ule mswaki.
Subhanallah. Fa Sayyida Aisha radhiallahu anha akajua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapenda kitu gani, akamuuliza, ya Rasulallah, turidu siwak, unataka mswaki? Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yani hajazungumza, lakini kafanya ishara kama naitaka. Akachukua ile siwak baada ya kumwomba ruhusa Abdurrahman, akaigeuza, kisha akaitafuna na akailainisha kwa sababu iwe laini. Subhanallah. Kisha akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kupiga mswaki. Yani Sayyida Aisha anasema maisha yangu sijamuona anapiga hivi mswaki, anataka kuondoka msafi, tahir. Subhanallah. Fa Sayyidina Abdurrahman akaomba ruhusa, akatoka akaondoka. Sasa hivi hamna mtu ndani ya chumba, nyumba ya Sayyida Aisha, illa Sayyida Aisha radhiallahu anha. Hapa Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kutoka jasho. Sayyida Aisha anasema ikatoka jasho katika kichwa chake na mwili wake, anasema sijapata kuona mtu anatoka jasho hivi, mpaka nguo zangu zote ziniroa. Na akaanza kumfuta uso wake Sharif, subhanallah, katika na akaanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa alikuwa akazimia, kisha akaamka akafungua macho yake. Hapa yuko yeye, kichwa chake katika kifua cha Sayyida Aisha. Alipofungua macho yake akasema, ya Aisha, inna lilmauti sakarat, yani mauti inayo sakarat, inayo maumivu makali. Subhanallah, mauti hamna mtu ataishi maisha yote, wote tutakufa. Na ikiwa kama mauti mapesi, ikiwa mapesi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kasema innaka mayitun wa innahum mayitun. Maumivu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kayapata katika hii sakarati ya mauti, na Waislamu wanayapata katika hii sakarat ya mauti, kama Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumchukua abdi yake mu'min na Muislamu yote msafi, hana madhambi, na hii amchukue na ampandishe darajat. Subhanallah. Katika hii time ya mwisho kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna lilmauti sakarat. Katika hii time subhanallah, akaja Sayyidina Jibril alayhi salam biamr kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hii time na maumivu makali na sakarati ya mauti na naza ya mwisho, Sayyida Aisha radhiallahu anha anasema, na kichwa chake kiko katika kifua cha Sayyida Aisha. Katika hii time kaja Jibril kumuuliza, unataka kubaki au unataka kwenda kwa Allah na kuonana naye? Anasema Sayyida Aisha, namsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema bali rafiq al-a'la min al-janna, yani la, sitaki kubaki, nataka kwenda ila Allah subhanahu wa ta'ala fi al-janna. Bali rafiq al-a'la min al-janna. Anasema nikajua kama hawezi kutuchagua sisi, atachagua Allah subhanahu wa ta'ala na al-janna. Anasema na yeye anasema bali rafiq al-a'la min al-janna. Sayyida Aisha anasema ikadondoka kichwa chake katika kifua changu, na yeye anasema nikaona mate yake katika bega langu. Subhanallah. Na nikajua kama hapa kama kafa. Anasema nikaanza kupiga kelele, nikatoka nje ya msikiti nikasema mata Rasulullah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafa. Subhanallah, mata nabii al-mukhtar. Subhanallah, mat, macho yake yalikuwa yanaona juu. Subhanallah, kafa Rasul sallallahu alaihi wasallam, kafa sayyid al-khalqi ajma'in. Khalas, risala ishakatika na ishamalizika na ishakamilika. Kafa Habibullah. Subhanallah, musiba kubwa inifika kwa Waislamu katika ile time. Mimi naona mtu yote anapata musiba, nikifikiria Waislamu vipi walipitia siku zile alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Time ilikuwa yani musiba kubwa sana. Akaanza kulia Sayyida Aisha radhiallahu anha, Wakaja wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanake, wakaanza wote kulia kwa sauti, na sauti ikasikilizika nje ya msikiti. Wakawa watu wanasikia, watu hawajisadiki, wengine wanadanganya, wanasema haiwezi kuwa, na wengine wanasema kweli. Akaingia Saidina Abbas kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akajua kama kafa. Akatoka akawaambia watu kama Rasul sallallahu alaihi wasallam kasha kufa. Watu wakaanza kulia. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu kaja akaingia akamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema hajafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazimia, na kama Sayyidina Musa alayhi salam alivyozimia, alivyoomba kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, na atarudi. Akaanza kusema inna alladhi farada alayka alquran la radduka ila ma'ad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atarudi, na nitakata kichwa chochote mtu yoyote anasema kama yeye kafa. Akatoka Sayyidina Umar na yeye anahamaki, anapiga makelele na anahadid, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafa, nitakata kichwa ya mtu yoyote anasema kama yeye kafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaenda basi kuonana na Allah kama alivyoenda Sayyidina Musa alayhi salam kuonana kwa Allah. Watu wakaanza kukusana, watu wote hawajasadiki, wanasema vipi kafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haiwezekani, labda kazimia, labda maumivu tu. Ikafika habari kwa Sayyidina Abu Bakr, akaja haraka, subhanallah, akaingia katika msikitini, akaona watu wani wengi sana wako, akamwona Sayyidina Umar anapiga makelele, fawdha, watu wanalia, watu hawajasaddiq. Akaingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawekwa na kashafunikwa, subhanallah. Akafungua ile shuka, akamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akambusu baina ya macho yake, subhanallah. Kisha akasema tibta hayyan wa mayitan ya Rasulallah, yani we tayyib mzuri, na wewe uko hai na wewe uko unikufa. Amma almita allati katabaha Allahu alayk faqad dhuqtaha, ile kifo Allah subhanahu wa ta'ala kakuandikia ushaionja, walan tamuta ba'daha abada, na hautakufa baada hii abadan. Kisha akambusu tena na akamfunika, akatoka katika, na watu wako wanimzunguka Sayyidina Umar, na Sayyidina Umar anapiga makelele hapa, akasema ala ruslika ya Umar. Sayyidina Umar hata hajamjibu, anapiga makelele kwa musiba vipi kubwa. Hapa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq akasimama katika mimbar, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kathni alayhi, na akamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ayuha nnas man kana ya'budu Muhammadan fa inna ilahahu qad mat, yule mtu alikuwa anamwabudu Muhammad fa Mungu wake kashakufa. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut, na yule mtu anamwabudu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala hai, hafi. Kisha akasoma al-aya wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul fa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalibu ala aqibayhi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Subhanallah. Sayyidina Umar aliposikia hii aya akasema hii aya iko katika Quran. Subhanallah, akadondoka katika magoti yake. Subhanallah, angalieni yeye kahifadhi al-Quran, lakini kwa ile sadma, kwa ile yani musiba vipi ilikuwa kubwa. Subhanallah. Hapa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq akawaambia watu, ayuha nnas mata Rasulullah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafa. Watu wakaanza kulia, kila mmoja analia analia kwa sauti, msikiti mzima inijaa watu wanijazana. Wakaja Sayyidina Ali na Talha na Zubair, wakaingia katika chumba cha Sayyida Aisha, wakamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashakufa. Subhanallah. Akaja Sayyida Fatima radhiallahu anha, akamwona babake kama kafa, akaanza kusema ya abata ajaba rabban daa, ya abata jannatul firdausi ma'wah, Ya abata ila Jibrila nan'a, watu wanalia. Ikaja time ya salatu dhuhur, akaamka Sayyidina Bilal, subhanallah, kuadhin. Alivyofikia katika ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hajaweza kukamilisha. Akaanza kulia sana Sayyidina Bilal, subhanallah, kisha akashuka, hajaweza kukamilisha adhan, akasema sintaadhin baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, wakaanza masahaba walivomaliza kumpa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu inno awe yeye khalifa limuslimin, na inshallah tutakuja katika sira ya Sayyidina Abu Bakr vipi walikuwa litokea. Wakaenda kwa sababu wamtayarishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaanza kumwosha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Abi Talib na al-Abbas ammi yake bin Abdul Muttalib na al-Fadl na al-Qutham watoto wa al-Abbas na Usama ibn Zaid na Shaqran maula wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina al-Abbas na watoto wake walikuwa wanamgeuza, na Sayyidina Usama na Shaqran walikuwa wanamwagia maji, na Sayyidina Ali ndo alikuwa anamuosha kwa mkono wake, lakini kaoshwa na nguo zake, yani hamna mtu kaona ile katika mwili wake tahir kitu chochote kama vile watu wanavyoona katika maiti. Na Sayyidina Ali bin Abi Talib na yeye anamuosha, anasema bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ma atyabak hayyan wa mayitan. Yani bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, mzuri na wewe ulikufa na wewe uko hai. Subhanallah. Akafungwa kafan Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakafiniwa, kavishwa nguo ya kafan tatu, nguo nyeupe. Kisha akaja Sayyidina Abu Bakr radhiallahu an, wakawa wanasema tumzike wapi? Tumzike katika makbara ya Al-Baqi' au tumzike wapi? Wakawa na wasiwasi. Hapa Sayyidina Abu Bakr Siddiq akawaambia, namsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma qubidha nabii illa dufina haythu qubidh, yani nabii wowote anakufa anazikwa pale pale alivyokufa na alivyo roho yake ilivyotoka. Subhanallah. Wakachimba pale pale katika chumba cha Sayyida Aisha, na yule alikuwa anachimba Sayyidina Abu Talha al-Ansari akachimba lahd. Lahd inakuwa yani kaburi, lakini inakuwa kama ndani kuna shimo. Kisha akaingia Sayyidina Ali ibn Abi Talib ndani ya kaburi na Al-Fadl na Al-Qutham watoto wa Al-Abbas na Shaqran. Hapa akasema Aus, Sayyidina Aus Al-Ansari, nunshiduka Allah hadhana min Rasulillah, yani na sisi pia tunataka kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushuke katika kaburi. Fa Sayyidina Ali akamwachia ruhusa, wakashuka. Hapa Sayyidina Al-Mughira bin Shu'ba walivyomshusha Rasul sallallahu alaihi wasallam katika kaburi, wakatoka wao, akadondosha pete yake, akasema pete yangu ni dondoka. Wakamwachia aende kuichukua. Akasema kwa nini nifanye hivi? Akasema hivi kwa sababu sitaki mtu niwe mimi mtu wa mwisho mwili wangu nagusa mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalieni vipi mapenzi yao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaweka mchanga juu yake na kaburi yake ikawa iko juu ya al-ard miqdar ya shibr. Akaja Sayyida Fatima radhiallahu anha baad walivyomzika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawatizama masahaba akawambia, kaifa tabat lakum anfusukum an tahuthu turaba ala nabii, vipi roho zenu inikupeni muweke mchanga juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtupe mchanga juu ya uso wake na mwili wake. Subhanallah, masahaba wote wakaanza kulia. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mpenzi wetu, huyu habibu wetu, huyu nabii wetu, huyu mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina alivyoingia Al-Madina Al-Munawwara, Madina yote ilikuwa nur, kama Sayyidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasema Tuniona nuru inaingia Almadina Almunawwara na alivyoingia, na sasa Madina Munawwara alivyokufa ilikuwa kiza kiza siku alivyokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mpenzi wenu sallallahu alaihi wasallam kafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haijakufa risala yake, haijakufa dini yake, haijakufa sharia yake. Ya mudai huba Taha la tukhalifuhu, yule unajidai wewe unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usimasi. Alkhulfu yahrimu fi dunya almuhibbina, haifai kama unampenda mtu una maasi. Araka taakhudhu shay'an min shari'ati, na kuona unachukua kitu kama unavyopendezewa katika dini ya Muhammad. Watatruku alba'dha tadwinan wa tahwina, na unawacha kwa sababu ya haujapendezewa au haujataka au unaona uvivu. Khudhha jami'an tajidu khairan tafuzu biha, ichukue yote dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utafuz, utapasi, au traha au iwache yote, lakini utapata rijs ya shaitan. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafa siku ya Jumatatu, na jua liko time ya duha, na jua lilikuwa linawaka, ilikuwa lina nuru sana, na kazaliwa siku ya Jumatatu, na pia jua lilikuwa lina nuru sana. Kama Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutuambia siku ulivyozaliwa jua lilikuwa liniwaka na nuru ilitoka ulivyozaliwa, na ulivyokufa jua liniwaka na nuru, kwa sababu uliwacha dini na uniwatoa watu katika dhulma ila nur. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafa, lakini haijakufa dini yake wala risala yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawekwa katika kaburi, lakini mwenyewe anasema mimi khairun lakum hai wa khairun lakum mayit, ya mimi khair kwenu na mimi niko hai, na khairi kwenu na mimi niko maiti. Ama niko mi hai na kupeni hidaya ila Allah, ama nikifa faamali zenu zinanifikia. Ikiwa kheri na mshukuru Allah, na ikiwa shari na mustaghfir Allah akughfirieni dhambi zenu. Hapa masahaba wakamuuliza, unatujua ya Rasulullah? Yani na wewe unikufa utatujua? Anasema nakujueni mmoja mmoja kwa jina zenu na kabila zenu na ansabi yenu. Na mwenye hadithi anasema kama alivyosema na pahali zenu. Subhanallah. Allah, Rasul sallallahu alaihi wasallam hajakaa na mamake muda mrefu, hajajua mapenzi ya baba, hajajua kaka asimame naye, hajajua mapenzi ya dada, lakini alikuwa ana rahma lilalamin. Alikuwa mzuri na uso wake mzuri na mwenyewe ahsanul khuluq. Alivyoulizwa Sayyidina Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu, akana wajhu nabii sallallahu alayhi wasallam mithla as-sayf, alivyomuuliza alikuwa uso wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama upanga? Akasema la, mithla al-qamar, kama mwezi kwa uzuri wake. Kapanda ila samaa sabia, akafika pahali hajafika mtu, la malak wala mtu, ila sidratil muntaha, akashuka katika ardh, akawa anakula na watu katika sahani moja. Maskini alikuwa mkubwa lakini hajatakabbar, na alikuwa mkubwa kabla hajapanda juu, na akawa mkubwa na ye hata alivyoshuka chini. Biabi wa anta wa ummi ya Rasulullah, mkubwa bila takabbur na adhim bila taadhum. Kabla miaka 1442 dunia ilidhiq katika Makka, akatoka muhajir usiku katika Almadina Almunawwara, baadaye akarudi Makka katika jeshi, akaingia Makka kwa milango yake nne. Kama atakuambia watu hii din inianza kwa ghar, inakiza kaf inakiza fi Makka, lakini nibeba nur ila dunia yote. Na sasa miliar wa nisf insan muslim wako katika dini yake. Hamna ipite dakika mashariki na magharibi ila jina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatajwa kwa adhan. Jina ya Allah subhanahu wa ta'ala iko na jina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Jamani, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu kipenzi chetu, huyu habibu wetu, huyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio story tunaitoa kwa sababu tujipoteze time. Kisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira yake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir wa dhakara Allaha kathira. Uswa yani tumfate, yani tumpende, yani twende katika nahji yake, yani tupende na sunna yake na tuifatilize sunna yake sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfiru lakum dhunubakum wallahu ghafurun rahim. Naona tulianzia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka mwezi wa Shawwal mwaka uliopita, na sasa tuko mwezi wa Rajab. Subhanallah, miezi 9 tunifurahi naye, tunilia naye, tulikuwa kila pahali naye kama tulikuwa tunamuona. Nataka nijue kitu gani ilikuuliza na kitu gani ulifurahi na kitu gani ni kuathir sana katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, someeni sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waacheni watoto wajue sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpendeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wacha moyo zetu zijae mapenzi kwake sallallahu alaihi wasallam. As'alullah alazim rabb al-arsh azim an yamla qulubana kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mapenzi kila mtu anampenda Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala, na mapenzi kila amal itatuacha karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na aljanna ya rabbal alamin. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe naye sallallahu alayhi wasallam fi jannati firdaus sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kweli kafa kwa mwili, lakini hajafa katika moyo wetu na daiman yuko katika mdomo wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.